Jamaa yuko anakata kuni kwa kutumia shoka lake. Ila ananyanyua kichwa tu, anaona kuna ugeni wa maaskari wawili wakiwa wanaingia na kulikuwa na dogo ambaye yuko anawavusha katika hizi nyakati. Basi jamaa anaamua kukimbia kwenda kutoa taarifa ndani ya nyumba ambayo kuna watu wa msingi ambao wanaweza kusikiliza na kujua ni nani ambaye ameingia kwenye huu mji nyakati kama hizi, na hawajazoea kuona ugeni wowote unaingia kwenye huu mji. Dogo anaamua kuwasanua wanakijiji na kuwaambia kwamba kuna ugeni umeingia. Watu wanaanza kukimbia, wakiingia wengine majumbani, wengine wakitoka kuja kushangaa ni nani ambaye anaingia. Kumbe lilikuwa ni jitu lenye miraba minne, Jakola mtukazi, Jakola mwenye sura mbaya na ambaye amejeruhiwa kwenye jicho lake la kushoto. Kwa hiyo alikuwa anaingia katika huu mji. Lakini safari yao haikuwa kuja kuwazuru wanakijiji, la ilikuwa ni kuja kutoa taarifa kuhusiana na ugomvi wa Jakola na Dayo ambaye ni mkazi wa hapa, na wamekuja kumwambia bi mkubwa ambaye ndiye mzazi wa Dayo, ili likitokea jambo lolote asije mama kalaumu kwa nini limetokea hilo jambo, kwa sababu mwanae ndiye anayosababisha huu ugomvi, na jamaa anachokitaka yeye ni kutaka tu kumpata Jordan ambaye ni mwanae. Basi bi mkubwa alipopata taarifa kwamba kuna ugeni wa watu waliokuja hapa ni maaskari, akaamua kukutana nao. Alipokutana nao akawa anajaribu kuongea nao, na Jakola akawa anapiga simu upande wa pili ambako huku wapo kina Dayo na mke wake katika majonzi ya kuhusu kifo cha Jordan. Basi simu ikawa inaita. Veronica akamwambia mume wake simu inaita na huyu ni Jakola. Dayo akamwambia mke wake, pokea hiyo simu. Veronica, pokea hiyo simu, wewe pokea tu, wala usisite, mpokelee simu yake. Alipompokelea simu akaambiwa hii simu haikuhusu kabisa wewe, mpatie Dayo. Dayo akapatiwa simu, na baada ya kupatiwa simu akawa anaambiwa ongea na mama yako. Nini shida? Wewe ongea na mama yako. Basi Jakola akaamua kumpatia simu mama yake na Dayo, na bi mkubwa alivyopewa simu kwa hasira kali, akapokea ile simu, lakini maelekezo alivyokuwa anaendelea kupewa na Dayo, basi akamwambia mimi nitafanya jambo ambalo watashindwa kuelewa hapa. Mama akataka kuchomoa panga, akaambiwa kwa kilugha hapo, mama acha, acha, acha mama yangu, hao ni watu hatari sana, inabidi uwe mpole kidogo tu. Mimi nitakuja kukuja kuweka mambo yote sawa. Kwa hiyo usifanye chochote ambacho kinaweza kukufanya wewe ukapata madhara makubwa, kwa sababu hao ni watu hatari mno. Upande wa pili napo Lilly yuko na kumbuka nyakati ambazo walikuwa wakikaa na Jordan wakiwa kwenye hiki kijito fulani wakienjoy mapenzi yao. Kumbukumbu zilikuwa ni nyingi sana baada ya kifo cha Jordan. Lakini tutakuja kuona upande wa pili pia, baada ya ile simu ya Jakola kupigwa, basi Dayo akaamua kujiweka sawa, akabadilisha nguo na kuvaa mavazi ambayo huwa anayavaa akiwa anaelekea safari ya kwenda kijijini kwao. Mkewe akawa anamwandaa mumewe kumweka sawa. Basi episode ya 8 inaishia hapa, na nikukumbushe tu kwamba bonyeza alama subscribe, tukutane kwenye episode ya 9. Asante sana kwa kunifuatilia.